Yes, bana, kuna kitu kinaitwa appreciation post kinaendelea kwenye social media, na hii ni post ambazo wamekuwa wakizipost wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kwenye peji zao za mitandao ya kijamii wakionyesha kumappreciate bosi wa klabu hiyo na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji na kumpa moyo kutokana na vile ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia na kauli nyingi ambazo zilitolewa na aliyekuwa afisa habari wa klabu hiyo Haji Sunday Manara. Ni posti ambazo ukipita kwenye Instagram page za wachezaji hao kuanzia nahodha John Bocco, kina Tadeo Lwanga, kina Clatous Chama, yeye ndo alienda Instagram live kabisa, japo ilileta changamoto, lakini lengo ilikuwa ni kumappreciate boss na kuzungumzia mambo mbalimbali na kumpa moyo na vitu vingine vingi. Lakini mzee wa kukera Bernard Morison hakuwa amesema chochote zaidi. Ilikuwa ukipita kwenye page yake ya Instagram na Facebook unamuona yuko likizo nchini kwao, lakini pia akiendelea na mabonanza mbalimbali ya kuitangaza timu yake ya Simba na kugawa zawadi za jezi huko nchini Ghana na vitu vingine vingi ambavyo alikuwa anavifanya kwa ajili ya kuibrand klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Watu wengi wakawa wanajiuliza msimamo wa Bernard Morison ni upi? Kwa nini watu wakajiuliza hivyo? Morison ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa na kama ushikaji fulani hivi na Manara. Kama unakumbuka wakati Simba inatangaza kumsajili Bernard Morison tu, Manara alionekana pale uwanja wa Taifa katika mechi ile ya hisani ya Samakiba Foundation akimfunga Bernard Morison viatu, alafu akaonekana kufurahia sana. Na pia wakati Morison anakaribishwa Simba, miongoni mwa watu wa kwanza kumkaribisha ni Haji Sunday Manara. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo alitengeneza bond baina yake yeye na Bernard Morison katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo baada ya crash hizi kutokea baina ya Manara na uongozi wa Simba, watu wengi wakawa wanajiuliza Morison anasimama wapi, ama appreciation post ya Bernard Morison itakuja lini? Sasa akaweza kupost na kuandika kile ambacho yeye amehisi ni sahihi kukiandika. Katika posti yake hiyo aliandika, "The long and the short story is take away the thumb and you will know how useless the fingers", akimaanisha kwamba story ndefu na fupi ni kwamba chukua kidole gumba ukitoe, alafu utajua jinsi gani vidole vingine vyote havina kazi. Huo ni ujumbe wa Bernard Morison akiwaambia think deep, fikiria kwa kina, alafu akiambatanisha picha ya Mohamed Dewji akimpatia mkono Bernard Morison katika hafla. Unaweza kuona hapo ni kitu fulani hivi ambacho inabidi kikufikirishe kwamba ukitaka kujua umuhimu wa vidole ama vidole vingine havina umuhimu wowote, hebu ondoa dole gumba. Akimaanisha nini wakati ana repost picha ya Mohamed Dewji? Yani ukitaka kujua kwamba kuna watu wengine hawana umuhimu ndani ya Simba, hebu muondoe Mohamed Dewji. Akimaanisha hivyo, ama tafsiri yake kwa upande wangu mimi nilivyoona, Mohamed Dewji amekuwa ni kiungo muhimu sana katika mafanikio ya klabu ya soka ya Simba. Kama unakumbuka, Simba ambayo haikuchukua ubingwa zaidi ya miaka 4 mfululizo, Simba ambayo ilikuwa haijashiriki michuano ya kimataifa zaidi ya miaka 5 mfululizo kabla ya kuingia kwa Mohamed Dewji, Simba ambayo ilikuwa ni njaa mfululizo, njaa lia lia, tete mama tete. Hata Haji Sunday Manara mwenyewe amesema alikuwa akienda mikoani, anaenda kuomba maji, anaenda kutafuta hoteli za kulala sijui 20,000 na vitu vingine kama hivyo. Lakini baada ya kuingia Mohamed Dewji, hata Haji mwenyewe alionekana kazi yake inaanza kuonekana, anang'ara vizuri. Simba Day ikawa inafanyika kwa mafanikio, hata yeye akipiga promo zinaonekana sasa ni promo. Kwa sababu gani? Uwekezaji, kiungo muhimu ambacho amekuja kukileta Mohamed Dewji. Kwa hiyo mimi ndo nachofikiri Bernard Morison amekizungumza kwenye hiyo posti yake hapo. Japo inatokea leo kuna baadhi ya watu wanaenda wanamtukana Mohamed Dewji. Of course kuna sehemu inatokea kuna makosa yanaweza kufanyika kama kile ambacho boss alikifanya mbele ya Clatous Chama kwenye posti yake ile ya Insta Live. Ilikuwa ni kitu ambacho ni makosa tu ya kibinadamu, lakini ni vitu ambavyo unaweza ukaelewa ni frustration kwenye maisha na vile ambavyo vimeweza kutokea, lakini haitakiwi kuondoa credibility ya Mohamed Dewji katika klabu ya soka ya Simba. Haitakiwi kuondoa kile ambacho amekifanya Mohamed Dewji katika klabu ya soka ya Simba. Hakuna chochote ambacho kitakuja kufuta mambo makubwa ambayo Mo ameweza kuyafanya katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ukitaka kujua sasa vitu vingine ni useless katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, hebu ondoa uwekezaji wa Mohamed Dewji, utakuja kugundua kwamba vitu vingine vyote ni used, promo zote zingekuwa used, efforts zote ambazo zingefanyika ingekuwa useless, lakini pia vitu vingine vyote ambavyo vinaendelea katika club pengine ingekuwa useless kama Simba isingekuwa na uwekezaji, isingekuwa ina perform kufika pale ambapo Simba imefika, na vitu vingine vingi sana ambavyo vimeonekana kuwa ni changamoto katika kipindi hicho. Mimi upande wangu nilivyoona Morison amemaanisha hivyo. Lakini pia kwenye pitapita zangu nikakutana na ujumbe mmoja hivi wa Crescentius Magori, na mimi mwenyewe nikaona sio vibaya kama nitakuletea hapa ukausoma, kwa sababu una maslahi kidogo kwa wale ambao wanaishabikia Simba na pia wale ambao wanapenda soka. Katika ujumbe wa Crescentius aliandika, ukiwa mwana Simba ukaona jambo lolote lile timu pinzani wa upande wako huo au wanalishabikia, basi jua hilo jambo halifai kwa maslahi ya klabu ya soka ya Simba. Ukiwa mwana Simba ukaona jambo lolote lile timu pinzani wako upande huo au wanalishabikia, basi jua hilo jambo halifai kwa maslahi ya klabu ya soka ya Simba. Nafikiri utakuwa umeuelewa ujumbe kwa kiasi fulani, natakiwa uelewe sana, lakini kama unavyofuatilia hivi sasa kuna mambo mengi sana ambayo timu pinzani ya klabu ya soka ya Simba wanayashabikia kwenye mtandao. Kwa hiyo wanayafurahia, na kuna watu walijitokeza kwenye public wakasema wanafurahia kilichotokea baina ya Haji Manara na klabu ya soka ya Simba, pamoja akiwa baba yake ambaye ni mzee Sunday Manara Computer. Kwa hiyo ukiona sasa watu wanashabikia jambo hilo, jua halina maslahi mapana kwa klabu ya soka ya Simba. Huo ni ujumbe wa Crescentius Magori, na akiweza kuwataka wale ambao wanahisi wana mapenzi kidogo na klabu ya soka ya Simba wajaribu kurescue hii situation, wajaribu kuweza kuokoa mambo haya yasiweze kuleta madhara katika klabu ya soka ya Simba. Yes, kuna makosa yanatokea ya kibinadamu, kuna makosa yanafanyika ya kimfumo, lakini cha msingi ni kurescue the situation, kujaribu kuokoa kama mtu kweli ana mapenzi na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, kwa sababu mwisho wa siku Simba itaendelea kusalia aidha imekupatia ama imekukosea. Ndo ujumbe ambao Magori ameweza kuuandika katika social media baada ya mambo mengi kuwa yanaendelea. Hem, nipe comment yako, nazungumziaje issue ya Bernard Morison kuzungumzia swala la Mohamed Dewji? Unahisi Mohamed Dewji ni kidole gumba katika mkono wa Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.